Mimi kama nilivyojitambulisha, naitwa Maulidi Hassani Mang'unyuka, nilizaliwa 35. Asili ya kukujua Nyerere huku, baba yangu alikuwa amedai undende ule, maana nchi hii ilikuwa inaitwa Ungoni.
Mm.
Sasa baba ndiye aliyekataa Ungoni,
Mm.
akashirikiana na wenzake akafanya mkutano na jumbe nini Mkosi Mbonani. Mkosi Mbonani alishindwa, alikuja kuamua DC. Basi baba alipata kabila lake. Sasa wakati ule Nyerere na yeye ameanza ukombozi wa nini, wa uhuru.
Kupigania uhuru.
Mm.
Sasa Nyerere kule kaskazini kote mmaliza, sasa huku kusini hakujui. Sasa wenzake aliyefanya nao kazi akasema, wakamwambia kwamba bwana Songea, ukitaka mtu wa muhimu kukusaidia shughuli hizi Mzee Mang'unyuka. Mzee Mang'unyuka amekomboa kabila lake. Basi Nyerere akamwita Mzee Hassani, akaenda Dar es Salaam. Mzee Hassani wamefanya yao kule, akarudi na kadi 250. Sasa kadi zile kuja nazo baba hapa, akaona afanye fanyeje sasa, maana wakati ule utawala wa Kiingereza mkali mno, hawataki jambo hili. Wao wana chama chao kinaitwa UTP. Sasa kuleta vurugu hapana. Basi ikabidi awindwe Mzee Hassani. Alipofika ule, alipopata zile kadi akaja. Kadi zimfika vile amekaa nazo tu, nitafanya fanyaje? Akaona aanze watoto wake kuwagawia kadi zile. Wote akatugawia kadi na majirani zake wenye hekima yao. Basi kadi 250 zimeisha. Akamwandikia, bwana, huku tayari kadi 250 imekwisha, kuna maana ya watu 250 wanachama mpatikana. Sasa wanachama wanakutaka wewe uje mwenyewe uonane nao ana kwa ana. Sasa Mzee Hassani siku hiyo ametoaga namna hiyo, maana zamani ilikuwa bwaro. Nyi vijana, mimi nakwenda Kilimasere kutembelea jamaa zangu siku nyingi. Kumbe ndio wanakwenda kumpokea mgeni, hatuna habari. Haya, sasa amekwenda. Jioni saa 1 ndio anarudi na mgeni wake Nyerere,
Nyerere huyo.
Mm.
amekuja naye. Mimi mmoja wapo na vijana wangu kuwaambia wanachama wazee wa karibu wale, maana zamani kila mmoja nyumbani kwake. Tukawaita wakaja, jamani, mgeni yule tuliyesema ndio huyu. Mzee akamchukua mgeni wake akaingia ndani ndani, kakaa kuna bote hapo, boteni hapo, ndio kwenda kukaa pale asubuhi kufanya mkutano.
Mm.
Umeisha mkutano, kumchukua mgeni, kulikuwa na vihenge hapo siku hizi, zamani tukisema gala,
Yeah.
vihenge vilikuwa. Basi mzee kumficha mgeni wake pale. Baba anapokwenda na mimi, nilikuwa na umri mkubwa, miaka 20.
Mwaka 55.
Nina miaka 20, anaongea nasikia, wanabadilisha yale mawazo, mimi nasikia. Nenda chukue maji kule ya kunywa, nakuja nachukua maji, lakini sio kuchukua tu mtu aelewe kwamba haya maji anapeleka wapi, peleka kwenye kapo, anaweka birika ya maji ile nakwenda.
Mm.
Basi mpaka jioni saa 1:30 anafika Mnyoromboni, mekeniki wetu wa kwanza Songea mjini, ndio kuja na gari yake kumchukua.
Mm.
Sio hapa, maana hapa imejaa askari hapa.
Mm.
Mgeni akatoroshwa mpaka kule kwenye karavati lile pale, ndio kumuingiza kwenye gari, baba na mgeni wake na dereva wameenda. Hicho ndio kitu nilichokiona kwa macho kutoka baada ya kuisha mkutano kule saa 4, kutoka naye kule kuja naye hapa, tumekaa tangu saa 4 hiyo mpaka jioni saa 1 ndio anaondoka.
Mlikuwa mnakula naye na kila kitu.
Ugali wa ulezi alikuwa anapenda sana.
Kwa hiyo ambao walikuwa wanamsaka Nyerere kwa ajili ya kumwangamiza ni watu gani?
Chifu Nasoro Kaswera na jina lake hasa alilopewa na wazungu tani 3, sio kidogo. Maana baba alikuja kumkamata hapa, amekaa ndani siku 14 kwa ajili ya kupigania uhuru.
Mzazi wako wakati wanaongea na Nyerere, wewe unasema ulikuwa unatumwa unarudi, ulimsikia Nyerere alikuwa anaongea naye nini?
Mambo ya uhuru tu. Kuna kipindi na pale wanavyoongea mambo ya uhuru tu. Walikuwa wanaambizana mambo ya uhuru tu, inabidi kukaza kamba. Wanachama hawa wa kwanza hawa inabidi watu wenye hekima zao.
Mzee alishawahi kukutana na Nyerere baada ya uhuru?
Alimuita baada ya uhuru, alikwenda amekaa miezi 3 Ikulu, akamwambia mzee Mang'unyuka, hiki kitanda lalia wewe sasa, alicholalia gavana hiki we lala. Basi miezi 3 alikaa naye.
Mimi nataka nikurudishe nyuma kidogo kule ambako Nyerere alifichwa huko kwenye Kienge. Yaani ilikuwaje?
Kuna bonde hapo nyuma. Sasa tulikwenda kule wazee kukutana, wanachama sasa, sio wazee tena, wanachama kukutana kule. Nakwenda sio kutokeza kwa kundi namna hiyo, mmoja mmoja, wawili wawili, kwenye kichaka pale kuingia. Sasa mwalimu huku upande huu pana mlima kidogo, ndio pakukaa mwalimu, iwe kama meza. Sasa wengine wote wamekaa, anaongea Nyerere, watu wanamsikia, na watu wanauliza maswali, watu Nyerere anasikia kwa ukaribu namna hiyo. Kabla ya kufichwa, kwa sababu gani? Ilikuwa bado vijana wanasimama pale, askari wa kizungu na wa Kiafrika kuhoji mzee Mang'unyuka yuko wapi.
Sasa baada ya tukio lile la kumficha Mwalimu Nyerere, kuletewa shida haba na tani tatu.
Mang'unyuka alikaa jela siku 14
Na wewe tani tatu amezikwa wapi?
NAMTUMBO.